Kitu pekee cha muhimu na cha busara sana kukifanya kwa mtu, watu au mpenzi wako anapoamua kukuacha na kwenda mbali na wewe ni kumwacha aende. Hata hakuna haja ya kuendelea kumbembeleza wala kumlazimisha mtu akupende ili hali yeye mwenyewe hakupendi.
Ujinga huu.
Na haina haja ya kuumia, japo inauma sana.
Haya ni mateso.
Lakini yafanye maumivu hayo kuwa tiba ya moyo wako. Maana tunapoacha kuwalazimisha watu au wapenzi tunaowapenda watupende, tunakuwa tunatengeneza chumba cha watu wenye mapenzi ya kweli na wenye kujua thamani ya upendo wetu kwenye mioyo yetu waweze kuingia.
Hii imeenda.
Nafasi ambayo waliikosa mara baada tu ya wewe kuwajaza watu mioyoni mwako, watu ambao hawana msaada wowote kwenye maisha yako, zaidi ni maumivu tu.
Mateso ya hatari haya.
Hivyo UKIACHWA ACHIKA, na mtu akitaka kwenda basi mwache aende. Mandhari bado unapumua na dunia haijaisha, basi hata Mungu bado hajakuacha.
Hii imeenda kabisa.
Usijiulize haya nimeyajuaje, maana mpaka umri nilionao duniani nimeyaona mengi, na unionavyo sivyo nilivyo, bali nilivyo najijua mwenyewe.